Gikuyu na Embu, Meru andũ ya Rũma, tũkene ithuothe gaka nĩko gaitũ. Shukurani sana kwa Rais Ruto kwa kumuamini Kithure Kindiki, tushangilie makamu wa rais Kithure Kindiki, Mungu atubariki.
Kithure Kindiki, makamu wa rais, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kithure Kindiki, Kithure Kindiki. Yeni
Furaha tele na baraka za Mungu, tukishangilia Kithure Kindiki.
baraka za Mungu, Kithure Kindiki, na baraka za Mungu tukishangilia Kithure Kindiki.
Furaha tele na baraka za Mungu, tukishangilia
Asanti sana.
Thank you. Wapi nduru ya Peter Kigia jameni? Maragua ohoi. Maragua ohoi. Murang'a ohoi. Huyu mama mbunge wetu Mheshimiwa Mary Wamaua anatosha ama hatoshi? Wa Maua anatosha? Mutamuunga mkono? Mutamuongezea term ingine? Sisi wengine wengi tukitafuta two term, huyu ni wa three term. Huyu wa Maua ni three term. Ni fire, ni noma. Wacha nione wale wanasema wa Maua, wa Maua, wa Maua. Huyu wa Maua ni three term. Ama mimi ndio naona kama mimi peke yangu ndio naona kama anatosha? Nyinyi mnasema anatosha? Huyu Mary wa Maua. Wacha nione wale wanasema wa Maua ni fire jameni. Mimi naona Murang'a wa mmejipanga jameni. Mumeamua. Na huyu mama Betty Maina. Huyu Betty. Betty ya sawa. Huyu ni two term. Huyu ni kama William Ruto ni two term. Huyu Betty anatosha atoshi? Fire si fire. Noma si noma. Wacha nione wale wanasema Betty, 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 Betty. Hey. Ni fire. Ni fire. Na hao waheshimiwa wako hapa jamani. Wanatosha. Mumeona leader of majority. Huyu Kimani Ichung'wah. Ichung'wah ni fire si fire? Anatosha atoshi? Wacha nione salamu ya Kimani Ichung'wah jameni. Mumeona Waziri Kabogo? Mumeona Waziri Kabogo? Ni Kabogo ama ni Mbogo? Ni Kabogo kana ni Mbogo? Anatosha atoshi? Wacha nione salamu ya Waziri Kabogo jameni. Na nimeona hapa Murang'a hakuna story mingi. Nyinyi ni kama mumeamua. Serikali ni hii ama ni nyingine? Hii ndio serikali ama kuna ingine jameni? Hii ndio serikali hii ya William Ruto, na mimi nikiwa pale. Hii ndio serikali ambaye Mary Wamaua ako ndani na Betty Maina wako ndani na ule Kihungi wa Kangema na ule huo Dr. Mugo na Veronica Maina na Sabina Chege na viongozi wote wa Murang'a. Wacha nione wale wanasema hii ndio serikali jameni. So nikiona rais nimwambie ni two term. Nikiona rais nimwambie Murang'a imesema two term. Ni two term si two term? Ya ukweli. Kana ni maeni? Neguo kana ni maeni? Nema. Wacha nione wale wanasema two term imefika hapa Murang'a jameni. Asanteni sana. Wacha nichukue nafasi hii kuongea mambo machache ndio tuendelee na ile kazi ambayo imetuleta hapa. Kwa sababu leo tuko hapa kuunga mkono vikundi vya Akina mama na wanabiashara wadogo wadogo huku mashinani Maragua. Na kuna watu huko Nairobi ambao wameshiba, wanajaribu kusema ya kwamba hakuna haja ya kusaidia vikundi huku mashinani, ati hii vikundi havihitaji pesa yoyote. Ni kweli si kweli? Mnahitaji msaada, mnahitaji viongozi wenu kuwasaidia ndio mpanue biashara zenu. Ule ako na stoko ya 2000 afikishe 4000. Ule ako na stoko ya 5000 afikishe 10,000. Kwa hivyo hiyo empowerment program ni nzuri ama si nzuri? Iendelee isiendelee? Tuendelee na empowerment. Tuendelee na empowerment. Wacha nione wale wanaunga mkono empowerment jameni. Unajua mwenye amelala ameshiba ajui mambo ya mwenye amelala na njaa. Niguo kana teguo? Niguo andũ aitũ. Si ni kweli jameni? Kwa hivyo hii empowerment ni ya kusaidia vikundi ambavyo viko huku mashinani, na tuko hapa kwa mwaliko wa vikundi hivyo, hatujajialika sisi wenyewe, na ule hataki ni sawa sawa. Sisi tunaamini support yoyote kwa mwananchi ni lazima tukue pale, tusimame na wananchi saa hii, sio kesho, sio kesho kutwa, saa hii, leo, wakati hakuna campaign, wakati hakuna uchaguzi. Sasa ndio wakati wa kusimama na wananchi. Ni sasa ama si sasa? Si ni sasa hivi jameni? Wangapi wanasema tusimame na wananchi jameni? Kwa hivyo hiyo ndio kazi imetuleta hapa. Lakini tukiwa hapa vile vile, mumesikia mbunge wetu Mary wa Maua ametuambia vile tunakazana mambo ya kuleta maendeleo kwa wananchi huku mashinani. Umesikia mambo ya barabara ambayo imekuwa shida kwa muda mrefu, na nimesikia ile mambo Mheshimiwa Mary wa Maua amesema ya zile barabara ambazo zimebaki. Kwanza hii barabara yetu kuu ya kutoka Kenol Sagana kwenda Marwa ambayo ilitusaidia kupata 20 kilometers za kuingia huku mashinani, na ambaye sasa imekamilika, na ile imebaki sasa ni mambo ya kujenga daraja, foot bridges, ndio tuweze kumaliza maneno ya ajali za barabarani. Na hiyo ndio amri yenu kwa serikali yenu, kweli si kweli? Si umesema serikali ijenge footbridge? Tujenge daraja ya kuvukia kule juu hapa Kenol, na hii barabara yote tuweke footbridge ndio watoto wetu wasiumie. Hiyo amri ambayo mmetoa kupitia kwa mheshimiwa wetu hapa wa Maua, hiyo amri inapelekea rais ili tuharakishe. Na mimi nataka niwahakikishie tutajenga hizo footbridge, ndio wakati tutakuja kuomba hapa kura tuwe na projects ambazo tutakuwa tumekamilisha wakati huo. Kweli si kweli? Mumesikia Mheshimiwa wa Maua amesema vile vile, yeye na Mheshimiwa Betty tuliwatuma hapa last week. Rais aliwatuma hapa last week kuleta contractor ya Mchina, ule Mchina ambaye alikuwa amepotea kwa sababu barabara ilikuwa haina pesa. Sasa tumemlipa na sasa amerudi ground ili atukamilishie barabara hiyo ya Ishawaki kwenda Gikomora. Tuendelee tusiendelee? So mmesikia waheshimiwa wamesema contractor mwenyewe alirudi na they presented the contractor to the public last week. Actually I think ni Jumatatu. Kwa hivyo tunataka hiyo barabara isonge haraka haraka, ijengwe, imalizike kabla ya uchaguzi. Ama namna gani watu ya Maragua? Ama namna gani jameni? Vile vile iko barabara ingine tuliahidi, na mimi nilikuwa hapo wakati rais alikuwa anatoa ahadi ya barabara ya kutoka kwa Dhamaki pale Wadhamaki kwenda Bombo. Na wakati advertisement ya kujenga hiyo barabara ilitoka, Ilikuwa na kilomita tu kidogo 2, na rais akaamrisha hiyo advertisement ikiwa cancelled, to advertise upya barabara nzima kilomita 16 ya kuunganisha Bombo kwenda pale chini kwa Wadhamaki. Mimi vile vile niwahakikishie kama naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba vile vile tutaijenga na kuikamilisha hiyo barabara. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee namna hiyo. Jambo la pili, tunakazana kuboresha mambo ya kilimo. Mnajua mahali tumefikisha mambo ya kahawa ambayo ilikuwa inatoa shilingi 50, shilingi 60 kwa mkulima kwa kilo. Sasa kahawa 110, 120, 130, 140, 150. Tunakazana kuboresha bei ya maziwa, bado haijafika mahali tungetaka ifike. Tulikuta 33 shillings, sasa imeanza kufika 45, 50, na tunataka isonge mbele hata zaidi. Mambo ya majani chai vile vile. Kwa hivyo mambo ya kilimo ni mambo muhimu katika ajenda ya hii serikali. Jambo la tatu ambao tunasukuma kama kazi ya serikali ni kujengea akina mama wetu na wanabiashara wadogo wadogo masoko ya kisasa ya kufanyia biashara mahali kuna heshima, mahali hawapigwi na jua ama mvua ama vumbi. Na hapa Maragua constituency tumeshaanza tayari ujenzi wa soko yetu ya Sabasaba, na vile vile tuko mbioni, katika wiki chache zijazo tutaanza ile ya Shombe, na vile vile tutaanza ujenzi wa soko kuu ya Maragua. Kwa hivyo tuko na program ya kujenga masoko ili kuhakikisha kwamba wanabiashara wako na mahali pazuri pa kufanya biashara, iko na mahali pa kuuza. Hiyo soko vile vile iko na mother's room kwa akina mama ambao wako na watoto wadogo, wawe na mahali pa kunyonyeshea watoto wakifanya kazi pale sokoni. Si mtoto ni baraka jameni? Si mtoto ni baraka jameni? Akina mama hoye! Kwa hivyo tumesema sasa, ukiwa na mtoto mdogo sio lazima ukae nyumbani, unaweza endelea na biashara. Tunajenga soko, na hiyo soko iko na chumba maalum cha wale akina mama wako na watoto wadogo wanyonyeshee watoto wao. Vile vile katika hiyo masoko tunaweka laboratory ya ICT, ICT hub kwa vijana wetu. Tuweke kompyuta 100 za serikali, mtandao wa serikali, vijana wetu waende pale watafute ajira ya mtandao na watafute pia biashara ya kisasa ambayo inaitwa e-commerce. Vijana wanaelewa. Bora vijana wapate kompyuta na internet. Iko biashara mtandaoni na iko biashara ambayo inafanywa pia kwa kompyuta na internet. Na ule waziri anasimamia ujenzi wa computer labs na mahali ya vijana kufanyia biashara kwa kompyuta, huyo waziri ni kijana yetu Mheshimiwa Kabogo ambaye tuko naye hapa. Kabogo anatosha atoshi? Kabogo ni fire si fire? Tunaendelea vile vile katika kazi ingine ya kujengea wananchi manyumba ya bei nafuu. Kuna moja inaendelea pale Makuyu, kuna ingine inaendelea hapa Kabati, na kuna affordable housing projects nyingi ambazo tunaleta, na hiyo project vile vile inasaidia kujengea polisi wetu manyumba ya kuishi. Na already rais ameagiza PS ambaye ni PS wa housing na PS wa security watakuwa hapa Murang'a next Friday ili kuanzisha ujenzi wa manyumba ya polisi yetu hapa Kenol na pale Makuyu.
Vile vile kwa vyuo Technical Institutes ama TTIs, hiyo pesa ya Housing Fund tunatumia vile vile kuwajengea hostels za kuishi. Na vile mheshimiwa amesema, Rais ameamuru Maragua mjengewe KMTC. Na hiyo KMTC process iko on the way, na amesema Waziri Alice Wahome na PS Hinga na Wamaua ndio wanaharakisha hiyo kazi. Mimi nikirudi ofisini Jumatatu naenda kukumbusha Waziri Wahome aharakishe KMTC ya Maragua. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na hiyo kazi. Jambo la tano ni mambo ya stima. Stima haitoshi hapa Maragua, niguo kana teguo? Niguo kana teguo? Na sio Maragua peke yake, hii Murang'a kuna sehemu nyingi hazina stima. Projects zile rais ameanzisha hapa ambazo zinaendelea za kuunganisha manyumba ya watu wetu na stima hapa Murang'a County peke yake ni projects za shilingi bilioni 1.1. Na kati ya hiyo pesa ambayo rais ameagiza ikuje hapa Murang'a kumalizia maneno ya stima, out of the 1.1 billion shillings, hapa Maragua muko na milioni 150. Hiyo 1.1 billion shillings in Murang'a County ni ya kuunganisha jamii ama manyumba 16,000 hapa Murang'a. Na kwa hiyo pesa 150 million hapa Maragua itaunganisha jamii ama manyumba 1,500. Lakini kwa sababu mimi najua mimi ni jirani yenu hapa, mimi napitia hapa kila weekend nikienda nyumbani na napitia hapa kila Sunday nikirudi. Sasa naelewa maneno ya Maragua kidogo kwa sababu mimi napitia hapa. Hiyo pesa ya stima 150 million for 1,500 homes is not enough for Maragua. Hiyo pesa haitoshi. Hiyo pesa haitoshi. Najua kuna sehemu huko Maragua bado stima haijafika kwa manyumba yetu. Kweli si kweli? Si mimi napitia hapa kila siku. Naendelea hapa, napita, naenda Makoyo, naenda Kambiti, mpaka Wadhamaki huko. Najua hii area vile iko. Na saa ingine naingianga mashinani mashinani huko Maragua. Mimi nawauliza, mnanituma mimi na Wamaua na Betty twende tutafute rais aongeze hiyo pesa ya stima. Hiyo 150 million iongezwe. Pesa ya Maragua 150 million ya stima iongezwe kutoka 150 million mpaka 300 million. Mnanituma niende nitafute hiyo pesa tukiwa na Wamaua na Betty na Veronica Maina na Sabina Wanjiru na Dr. Mugo na Kehongi, tuongeze pesa ama tuachane nayo? Sio ndio kazi ya Deputy President ya kusukuma maneno ya stima, maneno ya barabara, maneno ya daraja, maneno ya maji? Niendelee kusukuma hiyo kazi? Niendelee kuwatetea mupate maendeleo, muongezewe pesa ya maendeleo? Ama mnataka Deputy President wa kuleta uchochezi hapa na kimbelembele, lakini hakuna maendeleo? Nikaongeze hiyo pesa? Niongeze nisiongeze? So Wamaua, Betty na timu yote ya Murang'a mmesikia. Kina Veronica na kina Sabina, twende, nitawafanyia appointment next week. Twende kwa rais aongezee watu yetu stima. Si namna hiyo jameni? Jambo la sita ni mambo mnajua hapa Murang'a tuko na viwanda viwili ambavyo vinaendelea kujengwa saa hii. Ile inaitwa County Aggregation and Industrial Park na Special Economic Zone.
Moja iko pale Makenji, ile ingine ni ya hapa Del Monte. Special Economic Zone pale Del Monte, na ile ingine County Aggregation Industrial Park pale Makenji. Hiyo viwanda ikikamilika, na mimi naona already tuko kama 20% for KAIP, 30% for the Special Economic Zone. Na budget ya mwaka huu tumeongeza pesa ya kukamilisha hiyo County Aggregation Industrial Park, tumeongeza 150 million, na hiyo Special Economic Zone, hiyo Special Economic Zone ya Del Monte tumeongeza 500 million katika budget ya mwaka huu. Ikikamilika itaongeza idadi ya vijana ambao watapata kazi kutoka hapa Murang'a. Lakini tukingojea County Aggregation and Industrial Park imalizike, tukingojea Special Economic Zone imalizike, ndio viwanda vikuje, vijana wetu wapate kazi. Kuna ile kazi tayari tumeanza kutafutia vijana wale wangetaka kazi. Mnajua kuanzia mwaka huu tumerudisha ile program ilikuwa imesimamishwa kwa sababu ya ukosefu ya pesa. Ilikuwa inaitwa Kazi Mtaani. Sasa Kazi Mtaani ambayo tunaita Climate Works imerudi kuanzia mwezi huu, ndio vijana wetu wapate kazi. Na zaidi ya vijana Kenya, zaidi ya vijana 200,000 watapata kazi kuanzia mwaka huu kupitia Kazi Mtaani, na itakuwa program kwa kila county na kila sub county katika taifa letu la Kenya. Tuendelee na Kazi Mtaani, vijana wetu wapate kazi. Hii program ya ujenzi wa manyumba ya bei nafuu na ujenzi wa masoko imetusaidia pia kuongeza ajira pale Makuyu, na hiyo program tunaanza hapa Kenol. Hizo program zote za manyumba ya bei nafuu na mambo ya masoko imetuajiria vijana wengi kama mafundi wa mbao, mafundi wa stima, wa mawe, mafundi wa kila aina, na pia tuko na engineers, architects, quantity surveyors, na iko vijana wameajiriwa kusaidia mafundi pale kama watu wa mkono. And already over 300,000 young people across Kenya are earning their living through the Affordable Housing and Market Construction Program. Tukiongezea idadi ambayo tunaleta kupitia Kazi Mtaani Climate Works, tutakuwa na vijana wengi ambao watakuwa na kazi, na wale wengine tunawatafutia kupitia program ya Kazi Majuu, ambayo wale vijana wanapata kazi kule nje ya nchi, tunawasaidia ili ile kazi isipotee. Na rais amesema kama kijana amepata kazi ng'ambo na hana pesa ya kuchukua passport, hana pesa ya medical exam, hana pesa ya air ticket, alipiwe hiyo gharama na Youth Enterprise Fund kama loan, atarudisha siku ile akianza kufanya kazi huko ng'ambo. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na kazi majuu, na kazi mtaani, na kazi kwa mjengo, na kuajiri madaktari. Si mnajua William Ruto ndiye ameajiri wahudumu wa afya CHPs 110,000, na hiyo mashine wanakuja kupima naye pressure nyumbani, hiyo mashine wanakuja.